Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, kazi yetu kubwa ni kukufikishia burudani ya kaswida, lakini pia anashid na zile filamu za Kiislamu. Na kama ilivyo ada yetu na desturi, huwa tunawatembelea, lakini pia kama kuna ishu ya hapa na pale, tunakuwa tunakufikishia moja kwa moja. Lakini katika siku za nyuma hivi katika mitandao ya kijamii kumekuwa kukitrendi ndugu yetu Adam Malaika kuachana na kaswida. Lakini ni baada tu ya kuweza kuzindua albamu yake inayokwenda kwa jina la Pambana. Mara tu baada ya kuzindua kukaja zile taarifa za kuwa bwana mimi na bwaga manyanga. Sasa tukaona sio vibaya kuweza kumtembelea maeneo yake ya Vingunguti huku kuweza kufahamu mengi juu ya hilo. Lakini pia kuna wengine wanasema ni kiki, kuna wengine wanasema labda jamaa kashindwa, jamaa labda kakata tamaa. Sasa vote tutaweza kufahamu kutoka kwake. Mimi naitwa Mustafa Ismail, hii ni Thamarat TV, Omar Mwana Salum akiwa nyuma ya kamera, na pembeni yangu haya naye Adam Malaika. Asalamu alaykum.
Wa salama.
Habari yako? Pole bana kwa uchovu wa harakati harakati zile za Tanga na nini na nini.
Asante sana.
Kwanza hongera pia kwa kuweza kuzindua albamu yako ya pili ambayo inakwenda kwa jina la Pambana. Share na sisi experience yako katika uzinduzi wa album kwanza.
Nashukuru na jambo limepokelewa vizuri, limefanyika vizuri na watu wa Tanga wameliitika vizuri. Kwa hiyo jambo nashukuru sana.
Limekupa hasara au limekufaidisha?
Yani halijatoa hasara wala halijafaidisha.
Maana umefanya tu kazi ya bure yani.
Ndo dhamira, maana dhamira ilikuwa sio kupata. Dhamira watu wafike mawaidha na kile ambacho tunachokizungumza.
Sasa nini, kwa sababu baada tu ya kukamilika kwa uzinduzi ile wa album kukaja taarifa kuwa, kwa sababu uliandika mwenyewe katika mitandao kadha wa kadha ya kijamii, Facebook, Instagram na sehemu nyingine nyingi, ukisema kuwa bana sasa hivi Adam Malaika anaachana moja kwa moja na kaswida. Nini hasa maana ya wewe kusema vile?
Niliingiwa na kitu moyoni na kuchukia hasa waimba kaswida. Na sababu kubwa yani tamasha langu. Yani utakuta unakaa na mtu wa kaswida mwenzio, mnazungumza jambo kuhusu jambo lako na mtu analipokea vizuri kwa maneno mazuri ya kukupendezesha, unakuja unamweka katika poster, unakuja unamtangaza na yule mtu anakuja anathibitisha vizuri. Mwisho wa siku mtu anakuwa yani either apokee simu au anapokea simu, anakujibu anavyokujibu yeye mwenyewe, akwambia na mimi si na kila kitu, mambo ya nauli, usafiri na umalazi, chakula, mimi nishaingia gharama. Unafikia kipindi mtu anakufanyia kitu ambacho kwa maana watu wa kaswida nimetokea kuchukia na nimetokea kuona kama hawana maana fulani.
Kina nani hao ambao walikuwa kwenye listi na hawajaonekana Tanga?
Si vizuri kuweka wazi, lakini
Kwa sababu katika posti zako walikuwepo watu kina Azmina, walikuwepo watu kina Zungu, walikuwepo na wasanii wengine ambao walikuwa wameweka. Sasa ni vyema pia tukafahamu listi ambayo ilikuwa ipo na listi ambayo haikuweza kufika kule.
wengi walikuwepo na wengi hawakuwepo, na wapo ambao hawakuwepo kwa makubaliano na wapo ambao hawakuwepo kwa matakwa yao.
Unahisi kilichowafanya wasiwepo ni labda maslahi au nini hasa?
Ni unafiki, kwa sababu kama ni maslahi bora umwambie mwenzio bwana nakuja nipe kiasi hiki, alafu mtu ashindwe kama alivyozungumza Zungu na wengineo. Kwa maana wengine tumeshindwana lakini utakuta mtu hazungumzi chochote, anaitikia da, anacheka kabisa. Kesho safari, gari ushaandaa, ushaingia gharama, gari inafika, unampigia mtu bwana, kwa sababu mimi nilitangulia, unampigia mtu bwana, gari ishafika, nenda, mtu apokei au anapokea bwana, yani kutoka kaswida bado, yani bado sana wajitathmini sana katika hili.
Sasa kilichokufanya uache ni kuwa waimbaji kaswida ndo ambao wamekufanya uka give up au nini hasa? Unajua bado chanzo hujakiweka hasa, ni waimbaji kaswida ndo wamekukatisha tamaa au nini?
Yani nilichokiona mimi ninavyojua mimi, wafanyakazi wa kila idara au wa kila sehemu fulani wanashirikiana, na katika idara mbovu au sehemu mbovu kabisa Na nilikuwa naiamini ni sehemu nzuri na sahihi, na ukikaa nao hasa nyuso zao ni sehemu ya kaswida. Na kaswida mimi nilichosukumwa kuimba, yani kilichonisukuma kuimba kaswida ni umoja na mapenzi ya wale waimba kaswida. Kwa sababu mimi kabla ya kuimba kaswida nilikuwa naona watu wanashirikiana, kina Muhammad Mio, naona watu wanaenda kwenye shughuli, yani unaona kwenye hadhara watu wapo pamoja. Na ndio kilichonisukuma kuimba. Then leo kile ambacho nilichokidhania kipo, nafanya vizuri na naenda kufanya vizuri, nafanya mambo mazuri. Astaghfirullah, Benjamin ilijitokeza hiyo hali. Nikapiga moyo konde nikasema tuendelee. Leo inakuja kujitokeza tena hiyo hali. Sasa naona umoja wa kaswida, yani hicho kitu ndio kimenilegesha sana nyuma.
Mara nyingi waimbaji kaswida wana ile mazoea sana, labda mimi nikimtafuta Adam, mwambie Adam bana na jambo langu, ile kienyeji yani. Sasa kuna mtu yoyote ambaye uliwasiliana naye labda akaja akakwambia bwana mimi hujanitafuta official?
Yaani watu wote niliowatafuta mimi nimewatafuta official. Kuzungumza kwa mtu maana yake sasa hivi watu wamerahisisha. Maana yake simu ni moja ya mazungumzo. Ila yeye angetaka bwana tukutane sehemu fulani, hiyo ni muongozo wake. Lakini mimi nikimtaka mtu moja kwa moja kwanza nimtafute kwenye mawasiliano. Alafu yeye njoo nyumbani au njoo ofisini kwangu au njoo sehemu fulani yeye. Lakini katika muongozo wa kwenye simu mtu tunaongea vizuri kabisa, makubaliano vizuri. Bwana kuna chochote, hakuna chochote. Upo, upo. Nipo.
Kwa hiyo ina maana watu waliokwenda Tanga hawajalipwa. Watu waliokwenda Tanga kuimba ni waimbaji wale hawajapata chochote.
Wapo ambao tumekubaliana kiasi fulani na wapo ambao hatujakubaliana. Yaani kuna watu ambao wamekuja kusupport na kuna watu tumekubaliana.
Okay. Sasa huhisi kama support ambayo umeikosa labda kwa baadhi ya watu ni kuona kuna wengine ambao labda wao wanapata na wao labda kama wanakosa kwa upande fulani?
Yaani Mustafa, yani jambo lilivyo. Mfano wewe nikikupigia simu, Mustafa nakuhitaji uwe MC jambo fulani. Wewe lazima utaniambia bwana nakuja lakini bwana 30. Au nakuja bwana usijali. Au nakuja nauli, si ndio? Mwongozo wako wewe mimi ndo nitakaofuata. Mwisho wa siku nakuhitaji, bado jambo la kuhitaji mimi litabaki pale pale. Kwa maana kama nakutaka kweli vile ulivyofanya au ulivyotaka nitafanya. Nitafuata yaani ile maagizo yako mimi nitayafuata. Lakini mtu anayekuitikia Mustafa ananiitikia nakuja, tupo pamoja, unataka kiasi gani? Ah, hamna bwana mimi nitakuja wewe ndugu yangu. Au unataka kiasi fulani nitakuja. Kesho bwana jambo nakukumbusha ile jambo nakuja, nakutangaza, nakupromo, watu wanakuja kwa ajili yako, watu wawili. Hata kama atakuja mmoja lakini fulani yupo. Then mwisho siku mtu, yani watu wa kaswida ndo
Kwa hiyo ina maana waliokukatisha tamaa ni watu wa kaswida.
ni watu wa kaswida.
Kilichokukatisha hasa ni nini? Yaani kukosa sapoti kwa wasanii wenzako wakati wao unawaimbia mashabiki.
Yaani hii ni moja ndio iliyonikatisha mimi nguvu.
Nyingine
Ndio hiyo kubwa,
hiyo ndio kubwa.
lakini kama wanavyosema mwisho wa yote, yani mtu anakuja anakosea, alafu anakuja anawekwa chini na anaambiwa kama wewe
Okay, baada ya kutoa uamuzi huo, kwa sababu naamini labda inawezekana ulikaa tu ukafikiria ukasema wacha mimi niamue hivyo, ulitarajia nini?
yani nilikusudia sio?
No, kutarajia ni baada, okay, nishasema mimi natoka katika kaswida, nini ambacho ulikitarajia?
Nifanya mambo mengine.
Mambo yapi ambayo ulikuwa unafanya?
Mimi na mambo mengi nafanya. Manake mimi mwalimu chuoni, madrasa hapa na mambo mengine ninayo ya kufanya.
Sasa Adamu, ujue wewe ni mkongwe tuseme, tunaweza kusema una muda mrefu kwa sababu mpaka kuzindua album mbili tayari unaonekana mahiri. Kuna waimbaji kaswida ambao wanaingia leo, kesho, kesho kutwa, wachanga ambao labda wamevutiwa na Adam Malaika. Hawa unaweka katika kundi gani? Kama wewe mkongwe una give up hivi, unategemea nini kutoka kwao ambao labda wao wanavutiwa na wewe?
Ni mimi hata interview zangu nyingi nazungumza ukweli. Katika changamoto za watu wa kaswida ni huo umoja na ushirikiano. Kwa maana hata kama mtu ambaye anakuja leo au ananiangalia mimi kama mimi bado nampa hamasa aingie na afanye kazi kwa moyo mmoja, lakini hicho kitu kiwepo. Yani maana yake kama nilivyoimanishwa mimi, sasa hivi unatakiwa ujiangalie wewe, kama wewe usiangalie mtu. Akiingia mtu hivyo atafaulu, lakini akikaa mtu kama nilivyokuwa mimi mwanzo, siku za nyuma mimi nilikuwa kuangalia wenzangu, umoja unakwendaje, mbona nasikia uchungu, yani watu wakiumba. Lakini mtu yani mpaka mtu anakuja kusimama yeye kama yeye bado
Baada ya kutokea yote hayo, Adam Malaika akasema bana, mimi naachana kabisa na kaswida, nafanya mambo mengine. Kukatokea kama watu wawili watatu hivi ni wasanii wenzako, kama sisahau Mohamed Muhia, lakini pia Azizi Shauki, kuna message ambayo ilikuwa inatumwa kama wadau na wasanii wenzako wamekuomba urudi, wamekuamrisha urudi. Lakini mtaani huko mashabiki wanasema bana, hii inawezekana ikawa ni kiki bwana, ni kitu ambacho kimeandaliwa. Adam Malaika kaandaa project ili ajitokeze au afahamike, au kuna kiki fulani inatengenezwa. Hili limekaaje?
Hicho kitu hakipo. Kiufupi nilichukia kweli. Na ilifikia kipindi mpaka nilikuwa nalia, yani machozi kabisa nalia kwa jambo ambalo lilitokea, nikiangalia wale wasanii, nikiangalia na watu ambao mtu anakuja shabiki ananiuliza fulani yuko wapi, mbona ulisema atakuwa. Yani nilijisikia vibaya na hichi kitu kweli nilivyokimaliza, nikatoka sijamaliza jambo linaendelea, nikawa naambia baadhi ya mashabiki, mimi nikimaliza hili naacha.
Turudi huku kwenye hii message ambayo ilikuwa inasambazwa na wasanii wenzako ambao nimekutajia hapa nyuma. Hii ilikuwaje? Kwa sababu baada ya kusambazwa hii na wewe kama ukarespond katika status zako ukasema bana, nashukuru na hivi na hivi na hivi. Hili limekaaje bwana, kuwa mashabiki gani hawa ambao labda walikuja kwa Adam Malaika wakasema Adam Malaika tunaomba urudi, na ni wasanii gani ambao walikuja kwako wakakuamrisha bana tunaomba urudi pia?
Nimefuatwa na watu wengi sana, mashabiki, watu wa huku, watu wa mbali, na wengine walinipigia simu kwa sababu ile kauli natoa mimi nipo Tanga. Na nilivyorudi nimefuatwa na wengi, wengine wameniita ambao wamenizidi maarifa, wameniita njoo kaa chini, Hamisi Mshauri kanisii na akaniambia futa kabisa hilo wazo, mimi nipo nyuma yako. Kaka Muhammad Muhia mpaka alifikia kutaka kulia kabisa, yani usifikirie hicho kitu kukiacha. Kwa hiyo wakubwa wameniita, wameniweka chini, wamenisii na wamenipa moyo wa kusimama kama Adamu. Na mashabiki wengi wamenifuata na mitandao yangu niloweka yale matangazo, wengi wamenifuata Messenger na wengi wamenifuata DM. Acha hicho kitu, futa. So yani kama kuna changamoto zozote, kuna watu walijitokeza mpaka kama kuna kitu cha pesa au kuna kitu cha nini, sie tupo tayari kukifanya.
Kwa hiyo sio kiki
Sio kiki kabisa kabisa.
kweli hiyo Adamu?
Yani hicho kitu nilichukia kweli. Yani jambo ndo
Mbona kulikuja tu watu wawili wakaonekana kama ni message ile ile, message ile ile imesambaa kwa watu wawili, wanaituma wakisema bana, kuna wasanii wenzako na wadau wenzako wamesema hivi na hivi na hivi, urudi katika kaswida. Kwa nini wao?
yani kilichotokea pale, kaka Muhammad yani alizungumza, Muhammad Muhia alivyozungumza akasema wewe hutakiwi kumaintain lile jambo. Yani kuli nini? Kulijibu, yani kulibadilisha kauli yako, liache hivyo hivyo. Lakini tutokee sisi ambao wengi tumekusihi tufute yale mawazo yako.
Okay, sasa shabiki ambaye anakutazama kule mtaani sasa hivi tumpatie jibu gani? Adamu bado yupo katika ulingo wa kaswida au Adam tena hayupo katika ulingo wa kaswida?
Adam Malaika ni mwimba kaswida. Na wakubwa zangu mimi siwezi kuwakataa, siwezi kuwapinga. Adam Malaika bado anaimba kaswida.
Kwa hiyo ina maana umerudi.
Haikuwa rasmi pia ya kuacha.
Kwa sababu kuna watu hupewa talaka moja bwana, alafu akarudiwa, au sivyo? Inawezekana pia wewe umeacha mara moja umerudi. Kwa hiyo Adam Malaika akatoka alafu karudi.
Adam Malaika alikuwa na hasira, alifanya alichofanya, lakini wakubwa wamemweka, wamemrejesha na karudi.
Kwa hiyo ina maana ilikuwa ni hasira tu.
Sana nimechukia. Kiukweli mpaka sasa hivi bado ninayo.
Okay, sasa unafanya nini ili kuhakikisha hilo halijitokezi tena?
Sasa hivi sasa nimetoka huko kwenye umoja. Yaani Adamu kama Adamu. Yani si wakati
Unahisi utafika?
kabisa.
Utafika?
Kabisa. Kwa sababu mwanzo nilikuwa nafikiria, yani hata sasa mimi nikimwa
Kwa ina maana haujapanga kushirikiana na mwanakaswida yoyote tena.
Adamu kama Adamu sasa hivi. Yani kama Adamu kama Adamu. Nikimtumia Monta basi kama rafiki yangu, saiba wangu.
Kwa hiyo maamuzi hayo ya kujitoa katika makundi hayo nini sio hasira?
Hiyo nimekusudia kwa sababu hasira yenyewe ilikuwa ni miongoni mwa hao hao ambao wana, yani sijui nisemeje.
Mshauri wako nani? Mshauri wako mkubwa nani?
Mshauri wangu mkubwa huyu bwana
Nani huyo?
Bin Suyuti sana.
Ndio mshauri wako mkubwa. Okay. Sasa Baada ya kurudi katika ulingo tena kwa mara nyingine, tutarajie nini katika mwaka huu?
Kwanza napumzika, lakini baada ya hapo moto wake utakuwa zaidi ya huu, kwa sababu moto wa Astaghfirullah mwenyewe unaujua na moto wa Pambana mwenyewe unaujua, na kama hujapata utaupata. Moto unaokuja zaidi ya hivi vitu viwili.
Shabiki yako unamwambiaje pale mtaani ambaye anakutazama kwa sasa kupitia Thamarat TV, lakini wasanii wenzako wakongwe, wasanii wachanga ambao ndo wanainukia, una neno gani la kuambia?
Kwanza kuomba radhi kwa vitu ambavyo vilivyojitokeza kwa hasira na vitu ambavyo nilivyofanyiwa, na pili ushirikiano na umoja kwao kwangu, yani washirikiane na mimi na wapokee kazi zangu zilizopita na zitakazokuja, na tuwe kitu kimoja. Mapambano yanaendelea.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Thamarat TV. Huyo alikuwa Adam Malaika. Kitu ambacho kwa kina trendi sana katika mitandao ya kijamii ni kujitoa yeye katika ulingo wa kaswida, akisema kuwa bwana, watu hawana ushirikiano, lakini mengi ambayo ameweza kuyazungumza hapa, naamini kabisa wewe mwenyewe utaweza kujaji na kuweza kuhukumu juu ya kile ambacho kaweza kukizungumza. Wewe shabiki ambaye uko unasema labda ni kiki, labda vitu vimeundwa, basi naamini kabisa majibu yote umeweza kuyapata kutoka kwake Adam Malaika. Mimi sina la ziada, naitwa Mustafa Ismail, endelea kuifuatilia, lakini pia asante kwa kuweza kuichagua Thamarat TV kama chaguo sahihi. Tunaamini unatufuatilia kwa uzuri kabisa, lakini pia sisi tutahakikisha tunakupa kile ambacho unatamani kuweza kukipata, hususan katika upande wa burudani ya kaswida. Omar Mwana wa Salum nyuma ya kamera.